Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Ni mwendelezo wa taarifa za mahakamani leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Doskole Babas nikiwa nje ya viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Arusha na shauri linaloripoti namba 27 mkwaju mwaka 2021. Mshtakiwa namba 6 katika shauri hili la uhujumu uchumi linalomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita anafahamika kwa jina la Jackson Lamweri Macha. Anashtakiwa kwa makosa mawili. La kwanza ni kuongoza genge la uhalifu, lakini la pili likiwa ni utakatishaji fedha. Ameanza kujitetea katika mahakama hii ya hakimu mkazi huku akieleza kwamba yeye jina lake ni Jackson Lamweri Macha, ana umri wa miaka 30, kazi yake ni mkulima. Anadai kwamba yeye ni mkazi wa Kibororoni, wilaya ya Moshi mjini, mkoani Kilimanjaro, na anachokumbuka ni kwamba siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 akiwa anatokea shambani kwake majira ya saa 11 alifika nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake akamkuta mjumbe wa mtaa akiwa ameongozana na maafisa wa TAKUKURU, na baada ya kuwakuta hapo akamsalimia na kueleza kwamba maafisa hao wa TAKUKURU walikuwa wanahitaji kumfanyia mahojiano na hivyo wataondoka naye kwenda naye katika ofisi zao za TAKUKURU. Baada ya kuambiwa hivyo, akawaomba aende ndani akabadilishe nguo, akaambiwa kwamba ni swala la emergency, aende tu hivyo hivyo. Lakini kabla ya kuondoka, anadai kwamba maafisa hao wa TAKUKURU waliingia ndani moja kwa moja wakapita hadi chumbani ambapo alikuwa mke wake ambaye alikuwa ametoka kujifungua akiwa na mtoto wa miezi miwili aliyekuwa amemlaza kitandani. Baada ya kuingia chumbani moja kwa moja wakaamriwa mtoto huyu atolewe kitandani, na baada ya kutolewa kitandani upekuzi ukaanza kufanyika kwa kunyanyua godoro na kitanda kilichokuwa mle ndani. Baada ya hapo wakahamia upande wa kabati ambapo walichukua vyeti vyake vya shule, vya ndoa pamoja na pasipoti ya kusafiria, huku akidai kwamba alikuwa akimweleza kwamba wanatafuta silaha mle ndani ya nyumba yake. Pia anaeleza kwamba upekuzi ulienda hadi sebuleni ambapo alichukua diary ya picha zake iliyokuwa kwenye kabati sebuleni, kisha wakamchukua yeye na kuondoka naye kwenda katika ofisi zao za TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro. Hayo yote akiwa yanafanyika, anadai kwamba mke wake alipata taharuki kubwa sana, na yeye alipowauliza kwamba mbona wanafanya hivyo na je kuna utaratibu gani ambao wameufuata ikiwemo kuwa na barua au kithibitisho chochote kinachoonyesha kwamba wao ni maafisa TAKUKURU, alidai kwamba wao wapo kazini, asio na wasiwasi. Lakini pia mjumbe aliyekuwepo ameongozana nao siku hiyo hakuruhusiwa kuingia ndani. Hapo hapo anaeleza kwamba kuna afisa mmoja TAKUKURU ambaye alimuona alikuwa amebeba bastola mkononi huku akiwa amevalia t-shirt nyeusi akiwa na combat ya kaki mbele ya hakimu Dr. Patricia Kisinda katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Jackson Lamweri Macha alimnyoshea kidole miongoni mwa watu waliofika mahakamani hapa kusikiliza shauri hili, akisema kwamba ndiye afisa wa TAKUKURU aliyemuona siku hiyo akiwa na bastola huku amevalia t-shirt nyeusi pamoja na combat ya kaki. Mheshimiwa hakimu, afisa mwenyewe wa TAKUKURU na mzungumzia alikuwa ameshika bunduki ni yule pale ambaye amekaa pale. Hivyo ndivyo ambavyo alisema Jackson Lamweri Macha huku akiongozwa na wakili wake ambaye ni Edmund Ngemela. Edmund Ngemela, wakili huyu akamuuliza, je, baada ya kutolewa pale kitu gani kiliendelea? Akadai kwamba alipakiwa kwenye gari ya maafisa hao wa TAKUKURU na kupelekwa moja kwa moja kwenye ofisi za TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya kufika hapo aliingizwa kwenye chumba ambacho kilikuwa kina tiles tupu na akadai kwamba alilala hadi asubuhi huku kukiwa na baridi kali, na anaeleza kwamba kabla ya kulala mlinzi alimfuata na kueleza kwamba amepewa maelekezo kwamba alale hapo na waliompeleka tayari wameshafunga kazi, hawako ofisini. Baada ya kutoa maelezo hayo, huku akisikitikia na kulalamikia kitendo cha kulazwa kwenye sakafu akidai kwamba baridi ilimpiga kwelikweli, alalamikia pia kwamba zoezi la yeye kukaa hapo kwenye chumba hicho cha TAKUKURU alikaa kuanzia tarehe 14 ya mwezi wa 6 hadi tarehe 15 ya mwezi wa 6. Lakini pia akiwa kwenye chumba hicho cha ofisi za TAKUKURU alipokuwa ameshikiliwa, anadai kwamba pia kujisaidia kwake kulikuwa ni kwa tabu, kwa sababu alikuwa anatumia ndoo iliyokuwa ndani ya chumba hicho, lakini pia alikuwa anapatiwa maji ya kunywa na mlinzi aliyekuwepo katika ofisi hizo kwa kupitia kwenye nafasi ambayo ilikuwepo mlangoni mwa chumba hicho. Lakini chakula anadai pia aliletewa siku moja tu, na hiyo ni baada ya mke wake kwenda katika ofisi hizo kumuulizia na akaambiwa yupo. Kwa hiyo mlinzi akadai kwamba ni mke wake ndiye alimpelekea chakula hicho ambacho alikula kwa siku moja. Huku akadai pia chumba hicho kilikuwa kina giza, aliweza kutambua kunapokucha kupitia dirisha dogo lililopo katika chumba hicho. Baada ya safari ya kufika mkoani Arusha kwenye ofisi za TAKUKURU, alieleza kwamba yeye kwa mara ya kwanza aliwafahamu washtakiwa hao wengine tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 alipokuwa magereza ya Kisongo. Kuhusu kuhusika kwake kwenye kesi hii, Edmund Ngemela alimuuliza kwamba hapa unaelezwa kwamba wewe uliongozana na Francis Mroso na kwenda kwenye benki ya CRDB kwa Morombo kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 za Kitanzania. Jackson Lamweri Macha akasema kwamba sio kweli Na hakuna mtu yeyote aliyewahi kuthibitisha kwamba yeye aliongozana na huyo Francis Mrosso kwenda katika benki hiyo ya CRDB kwa Mrombo. Edmund Ngemela akamweleza kwamba shahidi Mrosso alikuja hapa kama shahidi wa 10 upande wa Jamhuri. Alithibitisha hilo na akadai kwamba mliongozana naye hadi kwenye benki hiyo ya CRDB kwa Mrombo. Unazungumziaje swala hilo? Jackson Lamweli Macha akaeleza kwamba ushahidi wa Francis Mrosso uchukuliwa kama ni ushahidi wa uongo kwa kuwa maelezo aliyotoa kituo cha polisi alidai kwamba kijana aliongozana naye hadi kwenda CRDB kwa Mrombo alikuwa ni kijana mweusi na alikuwa amevalia shati la mistari mistari. Na alipokuja mahakamani kutoa maelezo yake anadai kwamba kijana huyo alikuwa ni kijana ambaye ana rangi ya maji ya kunde na alikuwa amevaa shati la mistari mistari. Ni watu wawili tofauti ambao aliwaelezea, na akaeleza kwamba yeye sio mweusi. Na alipoulizwa kuhusiana na Francis Mrosso, mfanyabiashara huyu ambaye alilalamikia kuchukuliwa kiasi chake cha fedha milioni 90, kumtambua kupitia CCTV camera footage iliyoletwa mahakamani, shahidi huyo akajibu kwamba Francis Mrosso sio mtaalamu wa masuala ya picha na kuzitambua hizo CCTV camera footage, na akadai kwamba kama maafisa wanaohusika na hizo CCTV camera footage wao wenyewe walisema kwamba hawawezi kuzitafsiri na kujua ni nani aliyomo kwenye video hizo, na wengine wakadai kwamba hao watu hawawaoni mahakamani. Yeye ambaye ni fundi garage aliwezaje kumtambua mtu kupitia CCTV camera footage hizo wakati yeye ni fundi garage? Akadai kwamba ushahidi aliotoa Francis Mrosso mahakamani ni wa uongo na wa kizandiki. Wakili Edmund Ngemela akamwambia, sasa je, una kipi cha kuieleza mahakama kuhusiana na shtaka hilo la kwanza ambalo ni kuongoza genge la uhalifu? Mshtakiwa huyu wa sita akajibu kwamba yeye asingeweza kuongoza genge la uhalifu kwa kuwa hata anaoshtakiwa nao kwenye mashtaka hayo alikuwa hawafahamu. Amekuja kuwafahamu tarehe 24 ya mwezi wa sita akiwa magereza Kisongo. Hivyo ingekuwa ni ngumu kwake kuongoza genge la uhalifu na watu wasiowafahamu. Na akaiomba mahakama imwachie huru na kudai kwamba mashtaka hayo ni ya uongo na ya kupikwa na hakuna shahidi yeyote aliyekuja mahakamani hapo na kuthibitisha au kuleta uthibitisho kwamba yeye alionekana siku ya tukio sehemu yoyote. Na alipoulizwa kuhusiana na shtaka la pili linalomkabili ambalo ni utakatishaji fedha, akadai kwamba yeye hahusiki, na kwenye hati ya mashtaka inaeleza kwamba ametakatisha kiasi cha fedha ambacho ni milioni 90 maeneo ya kwa Murombo. Na alipoambiwa kwamba shahidi wa 13 upande wa Jamhuri alikuja na kueleza kwamba uligaiwa mgao milioni 1,400,000 na Lengai Ole Sabaya tulia pale. Hilo unalizungumziaje? Akadai kwamba hakuna mtu yeyote aliyefika mahakamani na kuthibitisha kwamba yeye alipatiwa mgao huo, na akadai kwamba yeye hakuwahi kutakatisha hata senti moja katika maisha yake. Hayo ni baadhi tu ya yale ambayo yamejiri leo hii katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas. Mvua inanyesha hapa, tukutane tena siku ya kesho ambapo Jackson Lamweli Macha atakuwa anaendelea kumaliza ushahidi wake, wakati Watson Maumange ambaye leo hii ameshindwa kutoa ushahidi wake kutokana na simu yake kushikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, naye pia atatoa ushahidi wake. Kwa heri, weka komenti yako hapo chini kistaarabu.